Siku zote Mungu akikupa kibali ndo huwa kimetoka hivyo. Sasa kuna huyu mshikaji ambaye anafahamika kwa jina la Kevin. Mshikaji amekuwa akifanya poa sana katika game la Bongo Movie kwa sasa hivi. Ni mtu anayefanya tamthilia ambazo zimekuwa ni pendwa sana katika platform ya YouTube, lakini pia katika mapokezi ya mtaani. Kwa sasa hivi amekuwa na session hiyo ambapo kazi zake zimekuwa zikipokelewa kiukubwa sana. Ametoka kutupa kazi moja ambayo ilikuwa inaitwa Penzi la Mtoto wa Boss, lakini kuna series nyingine ambayo ameweza kuikatisha, tuyajua je atatuletea mwendelezo wake ama inakuwaje. Kuna series moja ambayo ilikuwa inaitwa Superstar, aliweza kumshirikisha mpaka KP, kwa maana kuna kitu ambacho aliweza kukifanya ni kitu poa sana. Kwa sasa hivi ameweza kutuletea kazi hii hapa ambayo inaitwa Bado Natafuta. Matukio ya mshikaji siku zote waga ni matukio ambayo waga yanatukonga sana mioyo yetu kutokana kwamba na matukio anayoyafanya. Lakini pia kuna kitu ambacho tunazidi kushangaa sana kwamba katika stori zake za movie hizi Kevin amekuwa akimtumia Tina katika upande ambao waga ni upande usiokuwa na faida, kwa maana Tina amekuwa ni mtu ambaye ni kigeugeu. Lakini pia Kevin katika movie hii hapa Bado Natafuta ni mshikaji ambaye hana chochote kabisa na anahitaji kusapotiwa na anahitaji aweze kupata company ili aweze kusimama. Lakini pia Tina kuna mtu mwingine ambaye yupo katika mahusiano naye ambaye anafanya naye kazi, lakini Kevin ni mtu ambaye hana chochote kabisa, kwamba anahitaji sapoti ya Tina ili aweze kufika sehemu anayoitaka. Sasa Tina naye amekuwa ni mtu ambaye ndume la kweli, lakini kwa sasa hivi Tina tunamuona kabisa kwamba moyo wake kauwekeza kwa Kevin. Lakini Kevin pia naye ni mshikaji ambaye hahitaji dharau kabisa katika maisha yake. Lakini kabla sijaendelea, nikuombe kitu kimoja, bonyeza neno ambalo limeandikwa subscribe hapo, achia comment yako, kisha like video hii hapa, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Turn notification hapo, uwe mtu wa kwanza kabisa kupata kazi zetu. Sasa Kevin kuna matukio ambayo anayafanya, tunaanza kuyalinganisha na matukio ambayo ameweza kuyafanya katika movie ambayo iliyopita, Penzi la Mtoto wa Boss na Mdada wa Kazi. Kuna matukio ambayo waga mshikaji waga anayafanya mpaka sisi katika jamii tunaona kabisa kwamba matukio ambayo anayofanyiwa na Tina ama matukio ambayo anayofanya yeye yanakuwa yanamlinda katika upande wa uzuri. Tina siku zote vita yake waga hajawahi kushinda, vita yake waga ni mbaya na mwisho wake waga ni mbaya. Lakini tunaamini kabisa Tina kama angekuwa na moyo mmoja ambao akisema kwamba akifall in love, yani akimpenda mtu ndo moyo wake anauwekeza hivyo, tunaamini kabisa kwamba angekuwa ametulia Tina na tena angeweza kupata mtu ambaye aliye sahihi, kutokana kwamba upendo wake akiamua kumpenda mtu waga anampenda kweli. Lakini Tina sasa amekuja kutupa lawama kwa mama yake. Huyu hapa ni mama yake Tina, amekuja kumtupia lawama. Tina ameamka asubuhi, hahitaji tena kumsalimia mama yake, akawa anaondoka kuelekea katika majukumu yake ambayo alikuwa anaenda kutimiza majukumu ya siku, ili familia iweze kupata chochote kitu, ili na siku pia iweze kwenda. Lakini mama yake kaweza kumstopisha na kumwambia kwamba mbona mwanangu sijakufundisha hivyo, sina kumbukumbu kama malezi yangu niliweza kukufundisha kwa staili hiyo, kwamba huhitaji mzazi wako kunijulia hali wala huhitaji kujua chochote. Lakini mama nayo inaonekana kwamba ana chuki binafsi, kwa maana bi mkubwa naye hamwelewi kabisa Kevin. Sasa Tina tayari kashampenda Kevin, bi mkubwa anamwambia kwamba mimi sikuwa na budi, ningefanyaje? Lakini Tina baada ya kusemeshwa na bi mkubwa wake kwamba mbona unaondoka kimya kimya, alianza kumwambia, alianza kutupa lawama bi mkubwa kwamba mama, pesa nimeshakupa, unahitaji kitu kingine, kitu gani ambacho unachokihitaji kutoka kwangu? Kama mtu wangu tayari ushanifukuzia na umeweza kumkaribisha huyo mtu mwingine ambaye unayemtaka wewe, ni kitu gani ambacho unachokitaka? Nishakwambia mimi nampenda Kevin. Lakini bi mkubwa aliweza kuongea kitu kimoja, aliweza kuongea kwamba mimi nimemkarimu tu kama mgeni, nimemkaribisha kama mgeni na sikuwa na budi, kwa maana yule ni mgeni, kwa hiyo nimkarimu vizuri. Lakini Tina naye aliweza kumwambia mama yake kwamba Kwa nini hujamkaribisha mke wako kwa staili hiyo? Umeweza kumkaribisha mgeni. Tina alitamani kuonyeshwa kwamba upendo ambao ameweza kuonyeshwa mgeni angeweza kuupata ukarimu huu hapa Kevin. Tuna imani kabisa kwamba Kevin angeweza kuweka kambi katika nyumba ya kina Tina, lakini pia Kevin sidhani kama angeweza kuondoka. Nikuombe kitu kimoja, mimi na kuacha na video hii hapa, tukutane katika next video kwamba tujue ni matukio gani ambayo aliweza kujitokeza katika movie ambayo inaendelea Bado Natafuta.